Tayari. Teddy, twende.
JB, habari yako?
Njema sana.
Unazungumziaje ushindi huu wa leo wa kwanza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao wameupata Simba?
Ushindi mzuri sana. Tunafurahi tumepata ushindi na ni namna njema timu inaanza kuungana sasa kidogo kidogo. Kwa hiyo with time tutakuwa na timu nzuri sana. Yeah.
Kiwango cha Mtanzania Awesu Awesu ambaye usajili wake kidogo ulikuwa nivute nikuvute, lakini leo mechi yake ya kwanza anafunga na amecheza mpira mzuri. Na kizungumzia kiwango cha Awesu Awesu.
Hata kwenye mechi ya APR alicheza vizuri sana kama ulimuona. Yuko kila mahali, ni mchezaji anautaka mpira, ni mchezaji mzuri sana. And we hope anaweza kuja kuingia kwenye first 11. Anacheza vizuri sana. Wachi mbali goli alilofunga, lakini ni mchezaji mzuri sana. Yeah.
Watu wanasema Simba ni mpya. Vipi mipango yenu? Mnahitaji ubingwa ama mnahitaji kuipata kwanza combination ya timu?
Tunahitaji ubingwa. Tunatengeneza timu yes, lakini tunahitaji ubingwa. Tuko kwenye mashindano. Ingawa timu yetu bado inazidi kukomaa na kujijenga. Unaona kabisa watu wanataka kufanya kitu, lakini kwa sababu karibu wachezaji 8 9 ni wapya, we need time kupata ile combination yenyewe. Kwamba nitakapochukua mpira mwenzangu atakuwa pale, yule akiwa pale atapiga pale. Hiyo tunahitaji muda, lakini wakati tunahitaji muda tutakuwa tunafukuzana na ubingwa. Yeah.
Kama shabiki, kwa namna ambavyo umeitazama timu yako katika michezo iliyopita na mchezo huu wa leo, kuna mabadiliko yoyote na progress yoyote unaiona ndani ya kikosi cha Simba?
Yes, kuna improvements, lakini mimi ninavyoona we need time ili timu icheze vile ambavyo tunafikiri itacheza. Tuna wachezaji wazuri sana, lakini kwa sababu ni wapya kifootball lazima uwape muda waweze kuzoeana na kukomaa na kufuata mwalimu anavyotaka. Tuna mwalimu mpya, tuna maingizo karibu 8 9, kwa hiyo we really need time. Leo wamezidi kucheza vizuri tofauti na mechi zilizopita. Kadri wanavyokwenda wanazidi kuzoeana. Tutakuwa na timu bora sana mno. Yeah, lakini tusiwe na haraka.
Umemwona mtani wako Young Africans kwenye mechi yake ya klabu bingwa. Lakini pia leo umeshuhudia timu yako. Unazungumzaje ushindani ambao unautizama wa ligi kuu msimu huu?
Utakuwa mkubwa, timu zote nzuri na chochote kinaweza kutokea. Hii ni football. Yes.
Steka la wa bado hajafanya mambo yake.
Bado lakini unamwona mikimbio yake. Kiboko.
Mikimbio mizuri sana.
Sana, ni mchezaji mzuri. Tuwape muda, watafanya vizuri sana sana. Tuna timu nzuri sana, lakini tusiwe na haraka.
Ulikuwa una hamu ya kumwona Steka wa kukamatwa kwa jua?
Atakuja na yeye. Bado wachezaji wengi hawajapenya. Wengi hawajacheza. Hata yule anayemsaidia Shabalala hajacheza. Hata huyu Okejepha namuona anakuja kuingia kipindi cha pili. Unaona pia kuna nani yule bwana mdogo yule aliyetulemtoa Ihefu, nani yule? Yule aliyetaka kwenda Yanga akaja Simba.
Kijili. Kagoma.
Kagoma naye bado hajacheza. Tuna wachezaji wengi wazuri sana, wengi sana. Kwa hiyo with time combination itakuja, tutafanya vizuri. Mimi sina wasiwasi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa kijana nani Mashaka?
Hongera, ameanza vizuri na hii itakuwa ni chanzo kizuri kwake.
Bwana, kama wewe kama una maneno ya
Mpe huyo.
Bara bora
wanasemaje?
Unazungumzaje kikosi chako ulichokiona leo?
Si, kile sio kikosi, ile ni radi. Sawa sawa, ile ni radi. Hapa tunamsubiri yoyote, sisi hatuna wasiwasi yoyote.
Yoyote kama nani?
Wewe, sasa wewe yoyote kama nani? Wewe labda wafikiri Yanga, waje tu Yanga, kwani Yanga nani? Mbona Yanga mtu wa kawaida tu,
mbona mapema hivyo?
Mbona mapema sasa?
nakwambia aje.
Hizi jeuri za Awesu Awesu au?
Swala sio yani, Awesu Awesu ni katika pati ya wachezaji, sawa sawa, lakini sio kwamba mpira hachezi peke yake pale Awesu Awesu.
Lakini moto wa mtani umeuona mpaka unasema aje tu.
Moto wa mtani kitu gani bwana? Wewe timu yenyewe maiti ile, wewe wanacheza nayo ile na ile timu na ile.
Mtani maiti.
Wewe timu gani wewe haina hata uwanja kwao? Sasa hiyo timu hiyo
Lakini mtani kakufunga kwenye ngao.
kanifunga na mimi pia nimenyimwa. Mimi pia nimenyimwa penalty ya halali.
Chama kashawaka huko.
Sasa kawaka nini wewe Chama? Hapa kuna zaidi ya Chama wamo humu ndani humo.
Kama nani?
Fernandez vipi? Wewe mwenyewe kwanza, wewe ukimwona Fernandez vipi?
Wana Simba mnauliza Fernandez.
Mimi nakuuliza ukimwona Fernandez vipi Fernandez? Mimi nafikiri labda ni moto zaidi ya Chama wewe.
Shukrani.
Asante.
Na tupo kwenye banda la Smart Living na wametoa zawadi. Nataka tumsikie mkurugenzi atuambie ni zawadi za nini, na tutazungumza na waliopata zawadi watuambie wao wamejisikiaje. Heshima yako.
Karibu sana.
Asante sana. Uzima upo?
Salama tu, nashukuru.
Tunashuhudia tukio la kutoa zawadi hapa. Kwanza tuambie Smart Living ni nini, lakini then tuje kwenye zawadi, tuambie hizi zawadi ni nani na nani, ni zawadi za nini na wamepata kina nani.
Okay, naitwa Clancy Matepele, mkurugenzi mtendaji wa Concept Group, ambapo Smart Living ni moja ya kampuni yetu dada, na leo tumepata na wenzetu wa Hisense tukiwapa zawadi washindi kuanzia kilomita 5 mpaka kilomita 65. Kwa washindi waliopo hapa ni wa kilomita 65 ambao tutawapa zawadi mbalimbali, lakini vivyo kutengeneza mahusiano nao kwa sababu tunajua kwamba michezo kwao ni biashara, lakini vivyo michezo kwao ni burudani. Kwa hiyo tunajua kwamba hawa vivyo wanaweza kuwa mabalozi wetu. Kwa hiyo kwa leo kwenye hizi zawadi kuna baadhi ya t-shirts na kofia, lakini ni sehemu ya kutengeneza mahusiano kwao. Lakini kuna washindi watapata TV, mshindi wa kwanza kilomita 42 na mshindi wa kiume na kike atapata kilomita TV, lakini mshindi wa kilomita 21 ya kike na kiume atapata vile vile sound bar ya kutoka Hisense. Lakini tunategemea vile vile kwa hawa washindi wote wa hizi mbio kuanzia kilomita 5 mpaka tani tuta kilomita 65 tutatengeneza mahusiano nao kuanza kuwatengenezea brandi, kuwafanyia branding kwa maanisha, lakini vile vile kuwasaidia kufanya kazi na makampuni mbalimbali. Sisi kama agency au ya PR and marketing tuna mahusiano na makampuni mengi sana. Kwa kupitia haya mahusiano ambayo tunajenga, tunajua kwamba tutatengeneza nafasi ya kuwasogelea hao watu ambao watafanya nao kazi.
Kwa mtu ambaye hafahamu na anatazama wakati huu, labda kwa haraka haraka, Smart Living ni nini? Mpitishe kidogo.
Yes, Smart Living lengo letu ilikuwa ni kuwafanya Watanzania au Waafrika kuishi katika maisha ya kidigitali. Sasa hizi unajua ukiingia katika nyumba kuna friji ambazo zinatumia internet. Unaingia TV zinatumia internet. Yaani kila kitu ambacho nafikiria kinatumia, hata security camera inatumia internet. Kuna milango inatumia internet. Kwa anything is smart. Ndio sisi concept tunaifanya hiyo Watanzania waanze kuishi. Kwa sasa tuna products zaidi ya 5, kuanzia hiyo milango ya smart, lakini kuna television za smart zitoka Hisense, lakini kuna baadhi ya smartwatch ambazo tunasema ni saa janja, kuna hizi friji janja, kuna speaker janja. Kwa hiyo tunaishi katika maisha ya kidigitali ambao asilimia kubwa inaungana na internet. Lakini vile vile Smart Living tumeungana na mdau wetu mkubwa katika mawasiliano Vodacom, ambaye atatupa nafasi ya kufurahisha hawa maisha ya kidigitali. Hatuwezi kutumia internet bila kuwa na mtandao au mtandao super kama Vodacom. Kwa hiyo Vodacom tunashukuru kwamba tumeingia nao makubaliano kwamba tutaweza kuwasaidia Watanzania au wana Afrika Mashariki kuishi katika maisha ya kidigitali kutumia products za Smart Living.
Tumalize na hii Smart Living, watu wanaipata vipi? Inapatikana wapi na mawasiliano na mitandao ya kijamii?
Yes, Smart Living kwenye mitandao ya kijamii ukiingia Instagram tupo, Facebook tupo na LinkedIn tupo. Kwa hiyo kwenye Instagram unaingia smart dash living dash tz. Lakini vile vile namba zetu za simu unaweza kupiga 0658 123 310. Tuna branch yetu Mikocheni, tuna branch yetu Morocco Square, lakini tuna branch yetu Kariakoo. Kwa